Umeona?
Nimeona.
Yaani paka yani wameweka na nembo hii kwamba biashara yao ni ya mbogo. Umeona bana? Angalia mwenyewe. Hawa wanafanya biashara ya mbogo, angalia mwenyewe. Eh? Angalia mwenyewe. Yaani hii wanaonesha wanafanya biashara vya mbogo, umeona? Umeona? Alafu huyo Okechi mwenyewe huyo sasa. Unaambiwa hivi, nyumba, yani kila kitu ya maisha yake anategemea mbogo.
Je, ofisi yake unaijua?
Naifahamu.
Unaifahamu kabisa?
Naifahamu. Si ndio hapa hapa. Yaani hiyo wameweka kabisa kwamba wanaonesha wanauza mbogo.
Haya, twende.
Hii sio kushusha utalii nyuma.
Ah, kabisa kabisa.
Eh?
Kama na mboga kabisa.
Utalii wa nyuma. Eh.
Anao wangapi?
Eh?
Anao wangapi?
Ye, unaambiwa hivi kila siku anashinda porini anawinda.
Acha basi wewe.
Ehe.
Unasema kweli?
Mbogo wanaondoka.
Eh?
Ehe.
Arudia kwanza, unasemaje?
Unaambiwa hivi ni porini.
Eh.
Umeona bana? Kila kitu, majumba, magari nini, anategemea mbogo. Na hiyo ndio mali asili sasa.
Okay.
Kama wewe ni mali asili kwetu, sasa ni hivi. Tukifika pale wewe njoo. Wewe si mali asili.
Kabisa pitiko. Mimi ni officer.
Ehe.
Eh.
Kwa sababu huu ni utalii. Umeona wa ndani, alafu yeye na wa nje.
Kabisa tena mwandani. Eh. Eh. Eh, sawa.
Yeye anakamata mbogo kweli, anauza kweli.
Asa ni kosa la jinai.
Sasa wewe ni kamata yule. Ukishakamata uchukua cha kwako na mimi nipe cha kwangu.
Atiki?
Eh?
Eh?
Yaani cha kwako cha kwangu.
Wewe sikiliza. Sisi hatuchukui rushwa, umenielewa?
Eh.
Eh.
Aba
Ah, sisi hatuchukui rushwa.
twende.
Wewe tumipeleke.
Eh.
Ah, twende. Anaitwa nani?
Yaani paka ofisini kwake unaambiwa ameandika
Anaitwa nani? Okechi.
okay.
Okechi, okay. Haya, twende.
Mbogo kabisa.
Twende, twende, twende. Hey, hey. Haya, twende.
Unaona? Unaona? Yaani paka wanaweka na picha kabisa ya mbogo. Si mbogo huyu. Afisa mbogo.
Nimeshaona huyu ni mbogo. Tayari.
Yaani wanajitandaza, yaani biashara yao wanajitandaza sasa.
Haya, ofisi yake ni huku, ni huku, ni wapi?
Eh?
Eh, ni wapi?
Nakuwa ni humu humu tu.
Fungua sasa. Fungua mlango.
Unafungue basi mlango sio nani?
Sasa fungua wewe unapajua.
Eh, tayari, tayari.
Yes, get in.
Twende basi.
Ndio yeye, ndio yeye.
Okay.
Karibuni.
Habari ya kwako?
Salama.
Wewe unaitwa Okechi, Okechi mtoto didi.
Yes, of course.
Okay. Kulingana mwaka 1972 kuvunja sheria ya 3 ya stroke 4, wewe una kesi ya uhujumu uchumi ambayo wewe unachukua wanyamapori aina ya mbogo unajinufaisha wewe na familia yako, wakati wa Tanzania ndio wanategemea uchumi huo wa maliasili.
Kwa utalii, kwa utalii.
Umenielewa? Utalii, ambapo wazungu mara nyingi wanakuja kuangalia mbogo, kumbe wewe unakwenda
Anajinufaisha.
porini na kuwaua na bastola na mbundu.
Halo, tafadhali basi. Unapiga kelele kwenye ofisi.
Subiri.
Mimi tangu anze kuongea sijakuelewa.
Otiki, napiga kelele mimi.
Jitambue bana wewe tutoa mamlaka bana, unachelewa nini?
Wewe ni nani?
Uko chini ya ulinzi.
Nani?
Wewe hapo. You under arresting.
Me?
Yeah.
Are you crazy?
Kirezi tena huyu unajua amesomea haya mambo ya wanyama.
Yaani
Ni askari huyu.
Sasa inaingilianaje?
mimi natetea, listen, mimi natetea haki za wanyamapori.
Haya, shida yako?
Mimi ni afande, natetea wanyamapori wote.
Eh. Kasomea ukaenda paka ndani depo eh.
Sawa, shida yake ya kutetea mimi.
Shida yangu nimekuja kwa kukuweka yani kwamba wewe ni interesting, yani kwamba nakukamata afu nakupeleka.
Sababu?
Si mbogo.
Yaani wewe ujue wewe.
Wewe unajua kama wewe unahusika na mbogo wewe.
Mimi nahusika na mbogo ndio.
Ngoja. Unahusika na mbogo.
Ni kweli.
Tayari.
Unaona?
Nahusika na mbogo.
Ni ngumu.
Basi unaweza ukasema subiri.
Anahusika. Wewe ukaja kuandika andika.
Basi naomba unyanyuke twende kituoni.
Sababu ya kuhusika na mbogo ni nini sasa? Hiyo underestimating na hiyo
Inasemekana wewe sawa unaenda porini unaua mbogo na wengine unawapeleka mapembe, si unapeleka meno.
Eh. Ngoja. Yaani iko hivi. Huyu jamaa.
Taarifa zako zimeshaenea mtaani.
Kila mtu anajua.
Kila mtu anafahamu. Unahusika na mbogo. Magari unaendesha kumbe unaendesha kila siku porini kule. Unaenda kule mbogo.
Mali asili. Ni manini magari?
Wewe ukeche ungetaka, ngoja nikwambie. Huyu jamaa wewe ungetoa hata laki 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 na mimi laki mambo yakaishi.
Gari. Wewe unasemaje wewe?
Eh?
Hapa tuchukui rushwa, hapa ni huyu ni ndani.
Kwa nini nimekuletea nini sasa?
Hey, wewe umeja kuisaidia, umeisaidia jeshi la wanyamapori.
Yaani mimi sasa hapo sijaelewa. Unajua, hebu mungekaa kwanza.
Ni hivi, sikiliza basi.
Ngoja msekeleze basi.
Hebu nisikilize. Inasemekana kwamba wewe umepata pesa ya Mbogo.
Kwa sababu ya mbogo.
Unaendesha magari sababu ya Mbogo.
Kwa sababu ya mbogo.
Umejenga manyumba sababu una wake wawili sababu ya nini?
Kwa sababu ya mbogo. Bana
Haya, hebu nyanyuka.
Sasa ndio hiyo sababu yake ni nini? Yaani hapo mimi sijaelewa kwamba sasa mbogo mimi ni wanyamapori naingilianaje na mbogo?
si mbogo hujaelewa nini wewe? Wewe umesema hapa kabisa unahusika na mbogo wewe.
Mimi nahusika na mbogo ndio.
Sasa
Kivipi sasa?
Mimi nahusika na mbogo kwa sababu mbogo ni Mbogo Mining General Supply. Ni kampuni ambayo inahusika na mambo ya utinduaji, yani tunafanya drilling and busting. Drilling and busting. Unajua Kiswahili ni ngumu. Ile kufanyaje miamba, kuchakatua mwamba, kucholonga na kulipua.
Kuchakatua. Kuchoronga yani.
Ndio kazi ambayo tunahusika nayo.
wewe ni mwanajeshi.
Hii ni kampuni
Yaani hebu listen hapo kidogo. Yaani unataka kuniambia wewe ni Mbogo nini hapo kirefu cha Mbogo nini?
Mbogo Mining General Supply.
In the general. Okay.
Unanielewa? Sisi tunahusika na mambo mengi. Tuko na kulipua beluti kwa mgodi, tuko na mambo ya kufanya drilling kwa mgodi. Ndio maana mimi every time, kwa sababu ni mtaalamu wa busting and drilling, na kwenda polini. Na poli nayoenda si kwamba naenda poli ya wanyama, naenda poli kwa sababu ya mining. Umenielewa? Watu wale wachimbaji wadogo wadogo na wachimbaji wakubwa wakubwa. Hata we nyumbani kwako kama una mwamba ambao unataka tu bust, tunakuja pale tunafanya maneno yetu, tuna bust.
Kwa hiyo unataka kusema wewe
Kwa hapo hapo na vifaa nani vya kulipulia.
Sio hapa. Hii ni kampuni. Kuna sehemu ambazo tunatunza magala, tunayo ya kutunza hizo filipusi.
Ah.
Tuna
wewe unaenda wapi?
Nenda wapi?
Hebu sogea sogea hapa.
Wewe usikie nakwambia vitu vya kulipulia wewe, wewe jinga jinga.
Hivi unajua nalipua nini? Kwa hiyo wewe unahusika na baruti, si ndio hivyo?
Wewe hujasikia.
Sio nahusika na baluti. Sisi tunahusika na mambo yote yanayohusu mgodi, kuanza kubomoa ile. Tukibomoa ndo hiyo tunasema busting. Si ndio?
Sawa.
Tukiblast. Sasa pale ikisa blast ndo tunakukabidhi wewe mali yako kwamba hapa ni aje, ni hivi na hivi. Ndio kazi ambayo tunahusika, ndio kazi ya Mbogo.
Wewe unapatikana wapi?
Si ndio Mbogo and the General Supply.
Ah.
Mna matawi mangapi labda?
Tuko sehemu nyingi.
Ya tuko
Tuko Arusha, tuko huko wapi huku Mtwara,
Mtwara.
na Mtwara mpo.
tuko Songea tena huko ndio Songea ndio tuna maisha kabisa, maisha ya kutosa. Huko kila kitu tunafanya.
Okay, unataka kuniambia kwamba nyie kama Mbogo mna deal na watu gani? Labda wachimbaji wakubwa au wa nini wa nini?
Sisi wachimbaji yoyote na elimu kwa wachimbaji wadogo wadogo tunatoa. Kama hii kwamba wachimbaji wadogo wadogo hawajui namna, unajua kufanya ile utinduaji na kubasiti ile jiwe inatakiwa namna na isije kaleta masala.
Okay.
Unajua kuna unaweza ukabasiti kwa kutumia nguvu kubwa wakati mwamba wenyewe ni mdogo, ukatia masala kwenye ardhi nyingine, ukabasiti vile ukaenda kuharibu makasi ya watu. Kwa hiyo ni lazima kuna wataalamu ambao wanakaa pale, ndio hiyo kazi sisi tunayohusika.
Mimi nimekuelewa, nimekuunderstanding. We, rudi hapa.
Ya?
Rudi hapa. Nasema rudi hapa.
Kwa hiyo wewe hii taarifa kwamba sisi tunaua wanyamapori,
Huyu kaniletea taarifa ofisini kwetu na nimepewa maelekezo ya kuja kukukamata wewe. Lakini kumbe huyu amekurupuka. Wewe umekurupuka.
Nimekurupukaje?
Wewe umeniambia kwamba huyu maisha yake anafanya kazi na Mbogo, ambayo Mbogo yeye anaiua Mbogo anapeleka Ulaya. Hujasema, umesema? Hujasema kwamba huyu anaendesha magari sababu ya Mbogo.
Lakini yeye hajasema, amesema hajasema wewe kama nafanya kazi na mbogo.
Hajasema kwamba Mbogo unavyojua hii Mbogo ya hifadhi ya nyama pori.
Tunafanya kazi na mbogo fanya nini?
Bana, naomba msinisumbue, sawa? Nimeshawaeleza.
Wewe ndani miaka miwili brother, samani kwa usumbufu. Turn around, twende.
Lakini wewe si ni rafiki yangu kabisa, unaenda kuniletea watu ambao hawaeleweki, kisa nini?
Mimi nilikuwa nataka tu labda kama Kama ungenipa hata ngapi hivi.
Sasa nakupaje unaenda kuniletea watu kwamba mimi unanitangaza uswahilini kwamba mimi ni mtu wa.
Kuna kina dada fulani wameniambia eti wewe unahusika na mbogo eti.
Acha maneno yako bwana. Fanya kazi, acha maneno ya kukalia vijiwe visivyo kuhusu. Tena siku nyingine nitawaambia pale hakuna kukanyaga humo ofisini. Ngoja uone. Nenda bana, sitaki maelezo. Toka. Sitaki. Nasemaje? Toka au niite askari.